Wale waliokuwepo na wasiokuwepo washikilie hata ndondo kidogo ambayo tuliongea hapo jana. Jana tulisoma katika kitabu cha Waebrania sura ya 13 na mstari wa 4. Biblia ikasema, na tena nitasoma. Fungueni Biblia. Mimi nitasoma mwenyewe. Waebrania sura hiyo ya 3 na mstari wa 4. Sura ya 13 na mstari wa 4. Kama tumekuwa tayari, mimi nasoma katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema ndoa na heshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, kwa maana washarati na wazizi Mungu atawahukumu adhabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndoa heshimiwe na watu wote, ndoa, kwa maana na malazi yao yote yaheshimiwe, kwa maana washarati na wazizi Mungu atawahukumu adhabu watu hao. Kwa hiyo ni lazima tuheshimu ndoa. Lazima ndoa iheshimike na watu wote. Nimesema hapo jana ya kwamba ndoa yako inaweza ikakosa heshima kulingana na hali ulio nayo wewe mwenyewe. Unaweza ukakoseshe ndoa yako heshima kulingana na tabia zako, kulingana na hali zako wewe mwenyewe. Na ndipo maana mwandishi yeye akasema ya kwamba ndoa heshimiwe na watu wote. Hali yako wewe mwanaume, hali yako wewe mwanamke, ionekane kwamba una heshima mbele za watu na watu watakuheshimu. Maana mtu mwenyewe ndio anampa heshima. Wewe mwenyewe unajipa heshima tu, na ukijipa heshima wewe mwenyewe na mtu mwingine atakupa heshima. Lakini kama wewe hujajiheshimia, hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kukuheshimia. Ndipo maana Biblia inasema kwamba ndoa iheshimiwe na watu wote. Wakagusa habari za malazi, na malazi yapewe heshima. Tukasema malazi ni nini katika ndoa? Ni kitanda ambacho wewe unapolalia usiku, mchana, jioni, kila wakati. Kuna muda ambao unaweza kwenda kupumzika katika kitanda chako. Hayo yanaitwa malazi, na malazi yaheshimiwe na watu wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukasema malazi ni kila ambacho unachoweka kwenye kitanda kiheshimike na kiheshimiwe, kama vile mashuka, mablangete, manini, maoreye wanaita sijua kama oreye ndio Kifaransa hicho kusema. Kwa hiyo hivyo vyote vinapaswa viheshimike. Hivyo vinakwenda kumaanisha kwamba ndoa yenu ina heshima, hata watoto waheshimu vitanda vya wazee. Si kwamba unakwenda kukuta mtoto anajipandisha kwenye kitanda, atata tangola la hicho kitanda sio cha kwako, ni kitanda cha mzee, chiheshimiwe. Acheni kupeleka watoto kwenye vitanda vya watu, acheni, acheni kabisa. Kwenye vitanda vya ndoa za watu, acheni, ni kosa. Mtoto anakojoa vibaya, inawezekana ataacha na nyamba huko, na anaharibu ndoa. Heshimiwe na watu wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikasema ya kwamba huku nyumbani kulikuwa system moja mbaya sana kwa watu. Ukipata rafiki au shangazi au bibi au dada akitoka mahali fulani anakuja kukutembelea wewe, unachokifanya wewe unakwenda kumwachia kitanda chako, au unatoka unalala hapo chini. Sio kweli? Siri ya ndoa ni siri ya mke na nani na mume wake tu. Ndio wenye kujua siri ya ndoa, ndio wenye kujua siri ya kitanda, ndio wenye kujua siri ya chumbani. Lakini ukimpa mtu mwingine muda wa kulala kwenye kitanda chako, unaharibu ndoa.
Atakachokipeleka huko wewe itakuwa habari katika mtaa mzima. Ndoa heshimiwe na watu wote na malazi nayo iheshimiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katuambia hapo washarati na wazinzi hawataurithi ufalme wa mbinguni. Alikwenda kusema kwa sababu washarati na wazinzi hawataurithi ufalme wa mbinguni. Sisi hatuwezi kuwa washarati, sisi hatuwezi kuwa wazinzi. Tuna ndoa zetu ambapo Mungu ametupa ili zihifadhi kila mtu katika maisha yake. Kwa hiyo ndio maana huyo bwana ameenda kukomalisha ndoa na heshimiwe na watu wote na malazi yaheshimike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimekwenda kurudi hapa kwa sababu watu wengi hawakuwepo hapo jana, ili waendelee kukomalisha neno hili katika ndoa zao. Heshimu ndoa yako. Kijana bado hujaoa, kijana binti bado hujaolewa. Wakati utakapoolewa na kuoa, chukua mikakati hii ili kuheshimu ndoa yako. Heshimu chumba chako unapolalia, ni chumba ambapo kina heshima. Si kwamba unakuta wa vijana wengine wote unakwenda kuwaweka kwenye kitanda chako wanaanza kuchezea na tayari umekuwa na mke. Haipendezi. Haipendezi hiyo. Mwanamke wako atakuona kwamba wewe hufai. Lakini vijana wa Kristo hawezi kufanya hivyo kwa sababu ni ndoa ya Kikristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni ndoa ya asili na desturi hiyo, ambao watu wanaenda kujaa kwenye kitanda, wanalewa, wanachukua mabia, wanaanza kulewa. Lakini Wakristo hawezi kufanya hivyo. Amen.
Amen.
Tukamalizia hapo, tukasema ndoa ni muungano wa watu wawili wa jinsia mbalimbali. Hivyo ndio tumesema ndoa ni muungano wa watu wawili, mwanamume na mwanamke wa jinsia mbili mbalimbali. Hivyo tulikuwa na kusema. Tukasoma katika kitabu cha Zaburi 131 na 3 inasema ni vema ndugu akaa pamoja. Kwa nini? Kwa umoja. Ni wanandoa hao. Hao ndio wanandoa hao ambao wanakaa pamoja kwa umoja. Mme na mke wake wanakaa pamoja kwa umoja. Kwa sababu gani? Wameunganishwa, ni ndoa hiyo. Tukashuka tukasema ndoa, watoto sio ndoa, watoto wetu sio ndoa, mali sio ndoa. Tukasema watoto pamoja na pesa, pamoja na magari na viwanja na nini, hiyo ni zawadi ambayo tumepewa na Mungu ili kwa kuunganisha ndoa iwe na thamani mbele za Mungu na mbele za nani? Za watu. Hiyo ni zawadi tu ambayo Mungu amependa kwetu sisi. Tukipewa watoto ni zawadi, tukipewa hela ni zawadi, tukipewa chochote ni zawadi. Hivyo vyote ndivyo misingi au mizizi ambayo inakwenda kukomalisha ndoa. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Yeah. Na kuna wamama wengi sana na wasikia ya kwamba ngoja nipikie mtoto wangu aka kadogo, wewe utakula na saa 6. Mtoto sio ndoa yako. Mtoto sio ndoa, ni zawadi. Hangaika kwanza na maisha ya mume wako. Mume wako hale kwanza mbele, baadaye mtoto atakula kisha. Hao wenzetu warefu hao, mnawajua hao ambao tunapigana pigana nao. Nimekaa kwao sana na ninauelewa sana. Walikuwa na system moja katika maisha yao. Kama mwanaume anataka kula aonekane, anakwenda kufichama kwenye kona hapo. Mwanaume anakula hapo, akishamaliza kula baadaye ndio watoto wanakula. Na vikombe ndani ya nyumba vina tofauti. Kuna vikombe vya mwanaume na kuna vikombe vya watoto. Hauwezi kushika kikombe cha mwanaume umpe mtoto, haiwezekani. Watu ambao wanaheshimu ndoa. Na hiyo ilikuwa ndoa ya asili, ya mila na desturi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi kwa sababu ni Wakristo, hiyo ndoa sio kwetu. Kikombe cha mtoto ni cha baba, ni cha mwana, ni cha mwingine, ni cha mwingine. Jina la Bwana libarikiwe. Tukasema kuna aina karibuni tatu za ndoa. Kuna ndoa ya kienyeji na kuna ndoa ya kiserikali na kuna ndoa ya Kikristo. Hii ambayo tunakwenda kuisemea leo tunasema kwa ajili ya ndoa ya Kikristo.
Ndoa ya Wakristo. Hatuna budi kusema kienyeji, tumesema pale jana na kiserikali tumeyamaliza hayo. Lakini ambayo tumesimamia ni ndoa ya Wakristo, walokole, watu ambao wameokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndoa, tukasema ndoa ya Wakristo ambayo inasimamiwa na watumishi na wachungaji. Hata hivyo ndoa hiyo ina ibada kubwa sana ndani ya kanisa. Wanafanya harusi kuwavalisha peti na kuwapa mbele za Mungu na mbele za kanisa na kisha kupewa vyeti. Ndoa ya Wakristo ndio hiyo. Kwa hiyo wafunga ndoa wanasimama mbele za kanisa. Kanisa linalika watu, makwaya yawepo hapo, wanafanya mambo yote, wachungaji wanasimama, wanahubiri kama tunavyohubiri leo hapa. Baadaye wanawavalisha peta, wanaombea. Baada ya kuombea Mungu, wanachukua kibali, wanasaini, kisha wanaenda nyumbani. Tukasema ndoa hiyo, ndivyo nilivyosema jana. Hiyo ndoa hiyo ukiharibisha katika maisha yako ni tatizo kubwa mojawapo. Maana makuhani wamesimama, wamekupa baraka, wamefunga pepo za kila aina, lakini wewe ukienda nyumbani kwako kiboronga ni shida. Tumeshuka hapo mbele tutakapoenda tunaona mikataba na mikakati ambayo ndoa hiyo inaamuriwa kufanya. Tukasema ya kwamba katika kitabu cha Mithali 19 mstari wa 14 tukasema nyumba na mali na pesa vyote mtu hupewa na nani? Na familia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naona watu wanaanza kusinzia muda huu jamani. Ndivyo tulivyosoma katika kitabu cha Mithali 19 mstari wa 14 ya kwamba nyumba na pesa na mali na magari na nini na viwanja mtu hupewa na nani? Na familia. Aza mtu hupewa na baba yake. Baba kabisa anaweza kukupa gari, nyumba, kila kitu. Lakini mke mwema mtu hupewa na nani? Na Bwana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mtu mwema, mke mwema. Tukasema mke mwema, mke mwenye busara, mke mwenye elimu, mke mnyenyekevu, mke mwenye maadili, mtu hupewa na nani? Na Bwana. Ndivyo tulivyosema. Unapopewa mwanamke na Mungu, shukuru. Maana huyu ni mke ambapo umepewa na Bwana. Mtu anaweza kupewa vitu vyote, lakini mke mzuri mtu hupewa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo tulisoma kitabu cha Mwanzo 2 na mstari wa 20, tukasema habari za Adamu na Eva katika shamba la Edeni. Mungu akaona si vema Adamu akae mwenyewe pekee katika shamba, akamfanyia msaidizi ambaye aliitwa nani? Eva. Tukasema kabla ya Eden haijakuwepo kulikuwa shamba nyingine mbele ambayo ilikuwa inaitwa Eden. Hiyo ilikuwepo na ina maana yake. Kuna siku nyingine tutaguzia hiyo shamba ili watu waelewe. Lakini Mungu alimuweka Adamu na Eva katika shamba ya Eden. Lakini Adamu alivyokuwa yeye tu peke yake hakuwa na furaha. Ndio Biblia inasema. Alikuwa mnyonge nyonge sana. Lakini alikuwa anapewa majukumu ya kila kitu. Alipewa majukumu ya kupewa awape wanyama majina. Kila mnyama apate jina lake. Hayo majina ambayo yanajaa kwa wanyama ni Adamu ndio aliyowapa. Lakini hakuwa na furaha. Lakini haikumpendeza. Akapewa kila kitu lakini haikumpendeza. Mungu aliona si vema huyu mtu akae hivyo. Akamfanyia mwanamke ambaye anaitwa Eva. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, napenda mnitizame. Kuna wengine wanaanza sinzia. Mama ngolo lini onu mkonjwa kwa shida. Mwa boro.
Bwana Yesu asifiwe. Adamu, Mungu akafanya miujiza, akampa usingizi nzuri sana. Akalala. Akampa usingizi akalala. Baada ya yeye kulala, alipostuka tu akaona karibu mbavuni mwake mna mwanamke. Na mwanamke mzuri tu. Akaona amepata kitu chema. Biblia inasema ya kwamba Methali 18 mstari wa 22 inasema ya kwamba apataye mke apata kitu chema. Akapewa kitu chema na Mungu. Akawa anafurahi, akafurahia kitu ambacho amepewa na Mungu. Na wewe wakati unapopewa mwanamke, umepewa kitu chema, kitu cha furaha katika maisha yako. Upendezwe na mke wako, upendezwe na mume wako, kwa sababu umepewa kitu chema. Adamu hakupewa watu wawili katika shamba Edeni. Alipewa mtu mmoja, jina lake nani? Eva. Ndio alipewa. Pasiwe na mafundisho mengine ambayo yanakwenda kusumbua. Mafundisho ni mengi tu ambayo yanakwenda kusumbua watu, ya kwamba mbinguni hakuna mke wala hakuna mume. Hapana. Biblia iko wazi. Hii ilikuwa agano la kale hiyo, ambayo watu wa agano la kale walioa mamilioni ya watu. Lakini wakati Yesu alipokuja neema, akavunja vyote hivyo. Kwa sababu ni neema, akaja kusimamisha maandiko matakatifu ili watu waende mbinguni wakiwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa kila mtu awe na mke wake mwenyewe. Mungu hakushinda na kumwambia Adamu wanawake wengi. Yaani angijaza Adamu, chukua wote, wanyama wote wageuke wanawake, angegeuza tu. Lakini kwa sababu ni mpango wa Mungu, alimuwekea mwanamke huyu mmoja na akaitwa jina lake Eva. Bwana Yesu ahimidiwe. Tukasema hao walifanya dhambi, ndivyo maana aliwachukia, wakawa na tamaa ya mwili, wakawa na tamaa ya macho, wakajazwa na kiburi. Lakini Mungu hakuachilia watu hao. Hatuna hilo somo, tuliache. Tukasema ya kwamba ushirika huu wa mume na mke si mzaha. Watu wengi wanafanya kama vile mizaha. Ngoja kwanza nioe, ikiona mwanamke hana hali nzuri mtafukuza. Yo, tatizo. Ushirika huu ni mkali tena mkali tena mkali. Ushirika wa ndoa ni mkali. Unaposaini kwamba mimi nitaoa, si unaenda kwenye wazazi. Ha? Nina mjukuu wangu ambaye nimeacha nyumbani huko kambini huko. Hivi ananisumbua sana. Ewa anataka kuoa. Ewa anataka kuoa. Ewa anataka kuoa. Yeye. Sisi tunaona faranga huyu. Hatujapata hela, subiri. Lakini ananisumbua. Ajua kwamba ushirika wa ndoa ni ushirika mkali sana ambao unakwenda kufunga mtu katika kila hali. Ndoa huwezi kutembea bila kuaga mwenzako. Uwe mwanamke, uwe mwanaume, mpaka umwage. Eh bwana, leo mimi nataka kuondoka kwenda ofisi fulani. Nenda. Ninataka kuondoka kwenda kusieni. Unaacha tu. Unaacha. Maana ni watu wawili ambao wamefungwa. Biblia inasema huko chini ya kwamba hawa wawili sio wawili tena, lakini ni moja. Maana wamefungwa, wamepatanishwa. Maandiko yanasema huko. Wamepatanishwa, wamekuwa sio wawili tena, ni moja. Adamu alipopewa na mke hapo chini hapo, kuna mambo mengi hapo. Kuna mambo mengi katika hii sura. Tulisoma pale jana, tutasoma. Kwa hiyo ndivyo tulivyosema. Ndoa si jambo la kufanya jaribio. Hapana. Ni agano lako na Mungu ambao umepatana na Mungu, tufanye ndoa ili tutaishi milele. Tukasoma Malaki 1 mstari wa kwanza, tukapata habari hapo ya kwamba huyu mwandishi wa kitabu cha Malaki anasema ya kwamba baba ni mmoja na mama mmoja. Kwa hiyo usifanyie mke wako wa ujana iana. Iana ni mambo yasiyowezekana kwa ajili ya maisha yenu. Nakuta mwingine anajaa matusi kwa mwenzake. Ya mke gani? La imembe, le bushu. Ye, kwa shivi naondoa mwichi ule chakula lao. Mambo ya iana ni vibaya hivyo katika ndoa. Hivyo ni vibaya zaidi hivyo. Kwa nini ulikuwa unapenda mke wako bado yuko nyumbani?
Sasa anapoingia kwako sasa unamuona kwamba hafai. Shida hiyo. Biblia inasema kwamba usifanye jambo lolote kwa mwanamke wako wa ujana wako. Maana baba yako ni moja, mama yenu ni moja, na ninyi wote ni ndugu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kibaya ambacho sisi Wabembe tunacho.
Amen.
Ili kuita mama yako mama mkwe, usema mama mkwe ni kosa. Ni mama yako kabisa, sasa kuzalia mwanamke. Sasa kuzalia mme. Kwa nini mambo wewe utu? Maana mambo utakufa siku nyingine. Bwana Yesu atuhurumie.
Roma.
Itike. Tuache. Tuache. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile mambo we ile ni jambo mbaya kwetu sisi. Mambo inakwenda kuamaanisha kwamba siku moja itakufa. Mabo we. Bokwe bo bokwe.
Bomabo. Bomabo.
Bo mabo we. Ndio maana mabo we. Lakini ni mama tu, ni mama mzazi ambaye amekuzalia mme, ni mama mzazi ambaye amekuzalia mke. Mwite mama tu, sio mabo we. Mabo kwa nini? Mama habari gani? Salama. Baba habari gani? Salama. Kwa nini muite mabo we? Una hakika ya kwamba siku moja boko butaisha. Ndio maana unazingatia hiyo. Lakini huyu mwandishi wa kitabu cha Malaki amesema ya kwamba mama moja na baba moja. Na huyu mke wako na mume wake ni ndugu yako. Ninyi sio wawili tena, mmekuwa mwili mmoja, mmepatanishwa, mmeunganishwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimependa kurudi hivi kwa ajili ya watu ambao hawakuwepo hapa jana. Naona ni wengi hapa, karibu ni watu 6 7. Ndio maana narudi hapo hivi. Ili walipeleke. Na niliwaambia msepo mhubiri haya. Yawe yanawafundisha nyumbani kwenu. Nimeshukuru sana. Mama mchungaji ananisaidia sana. Wakati unapotepa hapo unanitupia na mimi tena naenda kujifunza nyumbani. Nafungua, naanza kusoma, naanza kusikia. Asante mama, Mungu akubariki.
Amen.
Kwa hiyo huduma ambayo umepewa. Ni huduma hiyo. Mungu akulipe. Tukasoma Mathayo 19 na mstari wake, tukasema kuachana kwa mume na mke na mume ndoa isipokuwa tu kufa. Maana kuachana kwa hawa watu wawili hawa, mwanamke na mwanaume, kuachana kwao isipokuwa nini? Kufa. Lakini bila kufa, yo, mmefungwa kabisa. Na ndio maana katika ndoa mtu akisimama, huyu akipata ugonjwa mtalinda, mtamlinda. Huyu akivunjika mguu mtalinda, mtamlinda. Unakubali kubali tu. Huyo akiwa na viupelupele kama vile mzee nani Naamani, utasiporte, nitasiporte. Unafanya agano na Mungu. Unafanya mapatano na Mungu. Kwa sababu ni mke wa agano na ni mke wa mapatano. Sio mzaa ndoa, sio mzaa. Ni mapatano ambao unafunga na Mungu. Ni agizo, ni agano. Ukifanya kama vile mzao, shida hiyo. Nikasema tena, ukipoteza mke wa kwanza unakuwa na shida katika maisha yako. Maana Biblia inasema ya kwamba ni chemchemi ya uzima wako. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema mke wako wa kwanza ni chemchemi ya uzima wako. Hapo tumesoma Mithali 5 na 18 na 19, tukasema yeye ni chimbuko la maisha yako. Huyu mke huyu ni chimbuko la maisha yako, ni mwanzo wa maisha yako. Naona ni chemchemi, ni chimbuko ya maisha yako, mke wa kwanza. Na huyu ana baraka sana kwako. Huyu mwanamke wa kwanza ana baraka sana kwako. Unapochumbia huyo mwanamke kwa njia nzuri ya Kikristo, ana baraka kwako. Nikasema usipokuwa na mwanamke mzuri katika nyumba, hata pesa upati, utakuwa maskini. Na hata watoto wazuri hamwezi kuzaa. Mtazaa watoto ambao hawaeleweki. Lakini ikiwa ndoa ya Kristo ambayo imefungwa, ambayo imekuwa na mapatano mazuri, baraka zitajaa katika nyumba yenu. Watoto watamurika, wageni watakuja, Mungu atafungua milango ya kila aina, na nitabarikiwa na nitapata baraka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amena.
Amen.
Amen.
Maana umechunga chemchemi ya uzima wa maisha yako. Ndio mwanamke. Mwanamke ni chemchemi jamani. Usione hivi mwanamke, usipokuwa na mwanamke nzuri utakufa haraka. Oh, wana hosi bibi no. Oh, wana hosi. Usipokuwa na mwanamke mzuri nyumbani, huko haraka sana kupotea. Huko haraka sana kupotea. Maana yeye ana jukumu za kila aina katika maisha yako. Tutamuona huko mbele huko. Huyu mwanamke tutamuona. Tutamuona huko mbele. Tutaona wanawake ambao walifanya mambo mabaya. Tutaona huko. Maana yeye ni chemchemi ya uzima wako, ni maisha yako. Mwanamke ni maisha ya mtu. Hata uende wapi, hata utembee, unajua kwamba nimeacha kichwa nyumbani, nimeacha mguu wa kuume nyumbani. Hata baki na watoto, ona shida. Ukija unapata ripoti nzuri tu. Baba nafanya hivi, nafanya hivi, nafanya hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe.
Amen.
Amen.
Kuna wanawake ambao wana elimu sana kubwa. Anapoita mume wake anaita baba. Mume wake anaita baba, mke wake anaita mama. Haleluya.
Amen.
Baba yako amebakia huko, si amekufa? Na mama yako aisha kufa. Baba yako ni nani? Ni mume wako. Mama yako ni nani? Ni mke wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio kosa kumuita mume wako baba au kumuita mke wako mama. Sio kosa, ni vizuri tu. Si amekuzalia watoto bwana. Waongo wako, wanyasa wako, wapenina wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima muite mama. Lazima muite baba. Bayo babu huko. Unapenda kumuita ayo baba wa kule nini in Tanzania. Ayo baba amebaki pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni kweli. Ndoa inaheshimiwa na watu wote. Jina la Bwana limetiwe.
Amen.
Tukasema vigezo viwili vya ndoa. Mume kutoka kwao kuambatana na mkewe. Tukasoma Mathayo mstari wa 5, tukasoma hivi vyote vigezo. Kwa hiyo hawa wawili, mwanaume atatoka kwao. Biblia inasema mwanaume ataacha baba na mama na jamaa, ataambatana na nani? Na mkewe. Ni kweli. Mwanaume ataacha baba na mama na familia, ataambatana na nani? Na mkewe. Mkewe kutoka kwao kuambatana na mumewe. Binti naye ataacha kwao, ataacha mama na baba, ataambatana na nani? Na mkewe na mume wake. Hawa wawili watakuwa si wawili tena, watakuwa mmoja. Ukifanya hivyo, huyu ni mke wa agano lako na ni mke wa mapatano. Wamama mshiki hilo. Mwanaume ni mke wa mapatano, mwanamke ni mke wa agano lako katika maisha. Hapo tukaenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusome sura yetu ambayo tumekomea Mithali 14, 12 na mstari wa 4. Soma. Hapo ndipo tumekomea na ndipo tutaendelea. Tuna muda wa kukaa jameni. Mafundisho haya ni mengi, lakini tunafupisha kulingana na hali tulio nayo. Twende Mithali 12 mstari wa 4.
Methali 12 mstari wake wa 4.
Mstari wa 4. Soma baba mama.
Mwanamke mwema ni taji ya mumewe,
Ni taji ya mumewe
bali aaibishaye ni kama kuoza mifupani mwake.
aibishaye ama kuoza. Unaona? Mwanamke mwema ni taji ya nani? Ya mumewe. Lakini yule aibishaye yule, wanasema ni kama kitu gani pale mama? Soma vizuri, ni kama nini?
Ni kama mifupa ya kuoza.
Kama mifupa ambayo inaoza. Bwana atuhurumie. Yule aibishaye ndoa yake ni kama mifupa ambayo inafanyaje? Imeoza. Kwa kweli mifupa ikioza mtu atatembea? Anakuwa nani? Mlemavu. Anakuwa mlemavu. Kwa hiyo mwanamke mpumbavu analinganishwa kama na mlemavu ambaye mifupa imeoza, hawezi kutembea. Lakini mwanamke mzuri ni taji ya mumewe. Naimba sana wimbo hii. Lebiana wangene ele ombo ya wakelo mema. Ni kweli. Ni taji ya mumewe. Ni taji kabisa. Ni tegemeo la maisha. Ni taji na ni tegemeo.
Lakini mpumbavu amekuwa kama mifupa ambayo imeoza. Amekuwa nani? Handicap. Amekuwa nani? Mlemavu. Hafai. Hafai kabisa. Na hata ulimwengu unapaswa kumwelewa mwanamke huyu. Tunapoishi na wanawake katika nyumba zetu, watu wanatusopa kabisa. Watu wanatucheki. Wanatuelewa kabisa. Kama vijijini huko. Oh, chochote utakachokifanya wanaelewa. Ni uncle fulani, hakuoa. Bure. Ni mwanamke tu kwa sababu anavaa vitenge nani nani, lakini kwa hali hivi sio mwanamke. Unaona? Ulimwengu unatucheki, unatusopa. Hata hapo Canada huko. Nishashika wengi huko. Yule hakuoa bwana. Wanawake wanaacha wanaume wao huku Ulaya huko. Mifupa ambayo imeoza. Wapo wenye kape. Lakini mwanamke nzuri ni taji ya mumeo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina kubwa.
Tufanye ukumbusho kwanza. Soma Mithali sura ya 7 na mstari wa kwanza mpaka 5. Tusikilize nini hapo ambacho Biblia inasema. Mithali ya huyu mzee huyu. Sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka 5. Mithali. Anasema nini? Anasema nini?
Mithali sura ya 7 mstari wa kwanza hadi 5. Neno la Mungu linasema, mwanamke ashikaye maneno yangu
Linasema, ashikaye maneno yangu
na kuziweka amri zangu
na kuziweka amri zangu akiba moyoni mwake.
akiba kwako, uzishike amri zangu
Mwanangu, uzishike amri zangu ukaishi, na sheria yangu ya jicho.
ukaishi, na sheria yangu kama mboni ya jicho lako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kama mboni ya jicho lako. Shuka, umeshika, umefika.
Ni mbili hiyo.
Shuka.
Zifunge katika vidole vyako,
Vifunge sheria hizi katika vidole
ziandike juu ya kibao cha moyo wako.
cha moyo wako. Uandike mambo haya katika kibao cha moyo wako.
4 inasema, mwambie mwenye hekima,
Mwambie mwenye hekima, ninawaambia nyinyi wenye hekima, ninyi wenye hekima.
wewe ndiwe umbu langu.
Wewe ndiye umbo la Mungu.
Mwite ufahamu jamaa yako mwanamke.
Muite ufahamu jamaa yako mwanamke.
5 inasema, wapate kukulinda na malaya na mgeni akubembelezaye kwa maneno yake.
Na malaya.
Amena.
Amen. Amen.
Amena.
Amen.
Amena.
Huyu mwanamke huyu apate kulindwa na hali ya wamalaya, ambapo wageni wamefika wakubembeleze kwa hali isiyo nzuri, kwa hali isiyokuwa nzuri. Kwa hiyo nikumbushe huyu. Huyu bwana, huyu mzee Mithali huyu. Tumesema kwamba kitabu cha maadili, cha discipline, kitabu cha kunyenyekea. Kwa hiyo mwanamke, nyenyekea kabisa. Usijiweke kwa hali ya umalaya. Kuna watu wanafika nyumbani wanakubembeleza, nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Unaacha ndoa yako. Na wengi wamekuwa hivi huku Ulaya huko. Nimesikia taarifa nyingi sana, kuna wanawake ambao walikuja nyumbani na waume zao, lakini walipofika huko wakaona wazungu ni watu wazuri sana. Kwamba mimi nitajaribu kuolewa na mzungu. Sawa, olewa na mzungu. Anaolewa na mzungu, kama atamaliza miaka 2 mzungu anaanza vituko. Huyo ana kazi na malaya kubembelezaye. Mtu mgeni akubembelezaye. Epuka watu hawa. Huko katika ndoa, epuka watu wa aina hiyo. Wako wengi. Wako wengi kabisa. Hawa ni watu ambao wanafika kwenye nyumba zetu karibu wanaume, karibu wanawake. Lakini uliza sasa, alipoolewa na huyu mzungu kuna faida gani? Hakuna kitu. Yuko faidi tu. Anabaki zezeta katika nchi ya Ulaya. Mwanamke, shikilia mambo haya. Kaa katika nyumba yako na hekima. Sulemani alikuwa mwenye hekima sana. Alikuwa mwenye unyenyekevu. Alikuwa mwenye maadili, alikuwa mwenye discipline. Ndio ameleta ukumbusho kwa ajili ya wamama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, tunataka kumaliza. Tunataka kumaliza somo hili. Ni nyingi tu lakini leo tunakomea hapo. Haleluya. Haleluya. Wangapi wanafurahia somo? Tupandishe kwa mkono. Mama Penina ufurahia somo kwa sababu siolewa.
Furahia somo bwana, nitakuongeza kidogo. Eh? Ah, sawa. Pandishe kikombe sasa. Tutasema aina mbili tu za upendo au mapenzi ya ndoa. Aina tu mbili ndio tutasema. Na tukimaliza hayo tunamalizia hayo. Aina mbili za upendo au mapenzi kwa wanandoa. Aina hizi mbili za upendo au mapenzi kwa wanandoa, vijana na wasichana. Jamani, mnasikia? Sio vichwa, semeni mnasikia? Ah, sijasikia. Mnasikia?